Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5001 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu za vifungo mbalimbali. Miongoni mwa wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja lililotolewa chini ya kifungu cha Sheria ya Magereza sura ya 58, na wafungwa 3487 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja lililotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha Sheria ya Magereza sura ya 58. Wafungwa 3485 waliopunguziwa adhabu zao wataendelea kutumikia sehemu ya kifungo iliyobaki. Mheshimiwa Rais Samia amewataka wafungwa wote walioachiwa huru kutumia vyema mafunzo waliyopata katika magereza na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia sheria. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewatakia heri Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano na kuwataka kutumia siku hii kutafakari juhudi mbalimbali zilizofanyika katika ujenzi wa taifa na wajibu wa kila mmoja katika kuendelea kujenga taifa imara. Ameahidi kuendelea kuuenzi, kuulinda na kuendeleza Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa manufaa ya Watanzania wa pande zote mbili. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV.